Nimezaliwa na kamguu kadogo, kipindi nakuwa na lenyewe linaendelea kukua, umri wangu ukiwa nakuwa na lenyewe linazidi linakuwa, hadi sasa hivi nimefikisha umri wa miaka 19, mguu wangu nazidi kukua tu. Mwisho wake mume wangu akanikimbia akaniacha na watoto wawili, na baba yangu aliniacha nikiwa na umri wa miaka 13, wa miaka 3 nikiwa mdogo, akamkimbia mama. Alipoona hali inaenda vibaya, akaona amkimbie mama, ndio akakaa mama na mimi hadi nimekuwa nimefikisha umri huu, hadi sasa hivi naishi na mama yangu tu. Hata kaka yangu hayupo sasa hivi, yupo mbali, shamwachaga Mpanda. Sasa hivi naishi na mama yangu, maisha menyewe ya shida tu, yaani kula kwa shida mpaka niende kwenye vibarua, na hali yangu kama mnavyoiona hivi, hali yenyewe ni ngumu, ni tete, yaani ni kujitahidi tu hivi, nipambane na hali yangu. Nikikaa tu familia yangu itakula nini? Watoto wananitegemea, ni mimi tu. Jamii, naombeni msaada, mnisaidie. Ukipata kazi unalima, unapata kahela kidogo, unaenda kununua chakula. Ukipata kahela kidogo, unalipia kodi ya nyumba. Nalima tu, yani kupata kazi kokote ni kuhangaika.
Kwa hiyo unalima vibarua?
Eh.
Sema.
Nalima vibarua kabisa yani. Na watoto wawili wa kike wote, Janet na Christina.
Ilikuwaje?
Mume wangu sasa kipindi tunaishi naye, yani nikiwa sifanyi kazi siku nyingine anaanza kusema, "Ah, wewe ni mwanamke gani? Kwanza nimeoa mwanamke lilema, yani angalia sijui mapembe nini nini," maneno mengi. Mwisho wake naye akanikimbia, akaniacha peke yangu na watoto. Mwisho wake nikatoka huko kwangu nikaja kwa mama. Na babangu na simfahamu, sijui ukoje, yani hata tukikutana naye njiani simfahamu kabisa baba. Natamani kuonana naye ila uwezo sasa sina, sijui sasa hivi yuko wapi, hata sijui yuko wapi, yani hata sielewi.
Mpaka mnaachana na baba yako ilikuwa ni wapi? Ni Mpanda ama ni huko?
Ilikuwa gani huku Chilabela hapo. Tumezaliwa watoto hao wawili tu katika tumbo letu. Nataka wananchi wanisaidie tu kulingana na uwezo wao.
Sema naomba.
Nataka wanisaidie kama wanavyoniona hivi mimi navyohangaika, nataka na mimi nifanyeje niwe kama watu wengine. Nataka nitibiwe mimi. Nataka yani matibabu, mguu wangu uwe fresh, yani uwe sawa. Nataka na mimi niwe watu kama wale wengine, yani kama maisha kuhangaika, takuwa nahangaika hivyo hivyo, ila nataka msaada tu.
Ukiwa mzima.
Nikiwa mzima, nikiwa natembea vizuri, tahangaika tu. Sijui alichokimbia, labda alipoona mguu unaenda unakuwa ndio akaona amkimbie mama. Yani alikuwa mlevi, yani hata haeleweki.
Akiwa anakuwa na lenyewe linakuwa linakuwa mpaka amefikia umri huu. Saizi akawa ameolewa akazaa tutoto tuwili. Na yeye mume wake ukawa ni ugomvi wa hivyo hivyo tu kila siku. Baadaye akawa ameondoka akamwacha na watoto. Na yeye amekaa huko akaona sasa nitafanyaje na watoto, mume wangu ameondoka akaniacha, ndio akawa amerudi nyumbani. Nikawa nakaa naye, baadaye nikapata matatizo, babangu akafariki. Ikabidi niombe tu kwa majirani hela wakanichangia, nikapata hela ya nauli, ndio nikarudi huku Nyakahengele. Nikawa nimekuja. Ndio mpaka sasa niko hapa na mtoto wangu. Choanza ugomvi ulipoanza, nilimwambia kwamba tufanyeje, tufanye utaratibu tumpeleke huyu mtoto hospitali. Akasema "Ah, mimi siwezi, sina hela." Sasa kama huna hela, msaada kama watoto si wanatibiwa hata bure, twende tukajaribishe. Akasema hamna, we kama unataka kupeleka mtoto wangu hospitali sijui akatibiwe sijui nini, mi hayo siyataki. Huyu mtoto mwache tu hivi hivi, nitampeleka mi kwa muda wangu. Tukawa tumekaa. Sasa mtoto alipofikisha umri wa miaka 3, si mguu akiwa anakuwa na lenye linakuwa, tukaona hamna. Sasa hii itakuwa ni ugonjwa, mi sijui ni ugonjwa gani. Mimi sasa kama ni ugonjwa gani? Sasa twende hata kwa waganga wa kienyeji tukaangalie na penyewe tuone nini kinachowasumbua. Sema hamna, mi siwezi. Tukage tu hivi hivi. Tukakaa tu hivyo hivyo, tukakaa hivyo hivyo hadi wazazi wangu wakamwambia kabisa, we baba, kama wewe haujiwezi, sisi tufanyeje? Tumchukue huyu mtoto tuende naye. Akagoma, we kama mnataka kwenda na wazazi wako nenda. Mimi nataka mtoto wangu amsaidie labda matibabu. Hapa tumepanga.
Mnafanyaje?
Hapa tumepanga tu kwa baba mmoja yupo hivyo hivyo. Akija saa nyingine akiwakuta kahela mnako mnampa kidogo kidogo, lakini saa nyingine mnakaa tu, alishatuambiaga kaeni tu, lakini na mimi nikikwama, mkiwa na kanafasi mnanipa hata kashingapi ngapi, lakini hapa nyie kaeni tu kulingana na hali mlionayo.
Mnalipa kiasi gani?
Nalipiaga 10,000 kwa